Adabu za mgeni. Adabu ya kwanza, ukiwa na mgeni umwarakishe kumpa chakula. Qurtubi anasema fayuqaddimu almawjud almuyassar fi alhal. Hii ndio suna tunapenda kuambia watu wana wa Afrika hawajielewi, kumbe hata kisayansi ni nzuri. Akija mgeni mkimbilieni kumkaribisha na kifungua kinywa. Kama kisi mnaonaga mtu akiamka asubuhi anafungua kinywa na chakula chepesi, chai na mkate. Na kama gisi mtu akiswaumu, suna ikitolewa tu azana, futuru, fungua kwanza kinywa na vitu vyepesi kama tende, ndizi, maji, maziwa, ndio sunna. Kwa hiyo mgeni akija kutembelea, watu wanakuwa mnakaribisha wageni, wakaribisheni kwa vitu kama hivyo vidogo vidogo, hata ukiwapa baklawa, halawa, hiyo ni katika sunna ya mgeni. Imamu Qurtubi kaitamka waziwazi. Thumma yutbi'uhu bighairihi in kana lahu jidda, kisha baada ya hapo sasa ndio umletea kile chakula che umemwandalia, wala yatakallaf ma yadhuru bihi, lakini usijikalifishi ukadhurika sana ukakutana kwenye akaunti pako sufuri. Kisha anaendelea anasema wadhiyafa min makarim al-akhlaq, kumkaribisha mtu ni katika tabia njema. Kila mtu ana maanake hata ukienda kumtembelea hata bila program, bila ahadi, anafurahi, anakukaribisha, anakukirimu, anafurahi, anacheka. Hiyo katika makarim al-akhlaq. Tuache zile habari za kizungu bana, bila wanipigia simu bana, niko busy. Hayo mambo ya kizungu, mambo ya ubakhili, watu wengi Ulaya nimeweza kuona wako nazo hizi habari. Wa min adabi lislam, Sheikh, kumkaribisha mtu anapokuja kutembelea katika adabu za Uislamu, bali sio za Uislamu tu, wa min khuluqi nabiyina wasalihin, na ndio tabia za watu wema. Hiyo ni ya kwanza. Na Mtume swalla salam akasema, hapa tungali kwenye adabu ya kwanza, hizi tu ni kuboresha boresha. Katika dalili za kuonesha kwamba mgeni ni jambo muhimu, zipo hadithi kadhaa za Mtume kuhamasisha hili jambo. Miongoni mwazo Mtume akasema adhiyafatu thalathatu ayyam, mgeni ni siku tatu, mgeni ni siku tatu. Wajaizatuhu yaum wa laila, na inabidi umpe zawadi yake mgeni ile siku atakapofika na usiku wake. Maanake ale mpaka aseme nimekula, yani hapa kunakusudia ale vizuri, yani chakula kiwe kitamu na kiwe kingi. Ile siku ya kwanza anakuja, sababu siku ya kwanza alikuwa safarini, tumbo linakuwa halina kitu. Kwa hiyo ile siku ya kwanza inabidi umpikie vyakula vizuri vizuri, mgeni afurahi, ale mpaka ajisikie naam, huyu mtu amenipenda, amefurahia kuja kwangu. Famakana waraa dhalika fahuwa sadaqa. Mgeni akizidi siku tatu anakuwa sasa ni mwenyeji, ni mwenyeji katika kutaamali naye, kuishi naye, sio mwenyeji katika kusali. Ataendelea sali sala za kupunguza za safari, lakini kiugeni angaliki mgeni, kiugeni angaliki mgeni. Kuna kaadabu kamoja watu wakajui mara nyingi. Imamu Abu Laith amekataja, anasema kumtumikisha mgeni ni kinyume na utu. Yaani mtu anakuja kutembelea, yeye anaenda kuleta maji ya kuwanawishia. Mgeni analeta maji ya kuwanawishia, yeye anaikaa, sisi tunamletea maji. Kwa hiyo mgeni yeye hafanyi kazi, tunamfanyia. Hiyo ni katika zile siku tatu. Akishazidi siku tatu sawa, anaweza akashangana na wengine. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, anayemwamini Allah siku ya mwisho amkirimu jirani. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, na anayemwamini Allah siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Na hiyo tuko Islam ni dalili kwamba katika alama ya mtu kuwa na imani ni ule mtu anayemkirimu mgeni. Adabu ya kwanza imekwisha. Adabu ya pili, as-sunna. Yani Imamu, yani ni cheche za Imamu Qurtubi kuna sema as-sunnatu idha quddima lidhayfi at-ta'am an yubadira al-muqaddim ilayhi bil-akl. Sunna, ukimletea mgeni chakula anza kula wewe. Unapo alipo unamletea kile chakula cha kufungua kinywa, unamletea mathalan tende, unachukua kwanza moja unakula, usimweke mashakani.
Ni vizuri katika sunna hii, haijulikani. Anasema fa inna karamata dhaif ta'jilu taqdim, kwa sababu katika kumkirimu mgeni ni kumharakishia, sio ikae na ngoja anapiga story miao inatoka mpaka anajifikiria sasa hamna chakula, anajifikiria. Sasa Ulaya hakuna ya kujifikiria, watu kwa wanakula mdomo, anakwambia wazi wazi. Sasa mimi nimekuja leta vyakula, anakwambia wazi, wala sikia haya. Kwa hiyo hiyo ni katika sunna, tusichukue. Sunna ya pili au adabu ya pili, katika adabu ya chakula, unapompokea mgeni wako, ya tatu, usitizame tonge lake anapokula. Kuna watu kuna tabia, kila mgeni akiweka mkono kwenye sahani anatazama, akiweka mdomoni anatazama, mpaka mgeni anasema niko nakula matungi makubwa. Sio vizuri, hiyo sio katika adabu. Imam Qurtubi amesema wazi, min adabi ta'am alla li sahibi anna li sahibi dhayf an yanzura fi dhayfihi hal yaakul am la, yani usitazame hiyo, ndio hiyo hiyo, lakini gisi alivyoitamka yeye anasema hivi, katika adabu ya chakula ni wewe kuhakikisha na kutazama mgeni wako amekula. Ivute ile umeandika. Adabu ya tatu ni wewe kuhakikisha mgeni wako yuko na kula. Hapo ndio tunataka kuboresha sasa. Adabu ni hiyo, lakini tunataka tupaboreshe hapo. An yanzura fi dhayfihi hal yaakul am la. Katika adabu so unaweka tu tende hapo na jende zako mafigani, umeenda chooni umekaa, mletee tende, mletee ndizi, mletee baklao, halawa, kokola tende, au mletee chapati, vitu vidogo vidogo kama hiyo, vitumbo mchele, sambusa. Unaanzia hivyo vitu. Kwa sababu nataka nishibe nisili. Akisha wewe inabidi uhakikishe kama yuko nakula hata kidogo. Lakini sasa kuhakikisha kwako sasa inabidi uhakikishe kwa ujanja, ndio tutakufikia. Uhakikishe kwa ujanja bila ya kumkodolea macho, ukamtishia usalama. Sawa? Na ndio maana ruya anna arabiyan akala ma Sulaiman ibn Abdul Malik, inapokelewa kwamba mbedui aliwahi kula na kiongozi wa Islam. Sulaiman ibn Abdul Malik alikuwa ni kiongozi wa Islam. Kiongozi wa Islam ukisikia anaogopwa, anaheshimika. Sasa lakini yeye ndio alimkaribisha kiongozi wa Islam, alimkaribisha mbedui. Unajua wabedui hawakulagi mdomo, eh? Ukisikia mbedui ngoje habari nzito. Hizi habari za kuwa wawazi sana ni habari za kibedui tu, tunazipunguza. Faraa Sulaimanu fi luqmati al-a'rabi sha'ra. Sasa mbedui alipopiga tonge, Sulaiman bin Abdul Malik akaona kwenye tonge la mbedui pako nywele, akawa alimshtua mbedui, akaambia toa ile hiyo nywele, usimezi hiyo nywele. Mbedui akamshangaa, akamwambia mwenye nyumba, kumbe huko unanitizama mpaka na nywele unaiona. Wallahi lazira. Mbedui akasimama anaimba mashairi, anasema walilmautu khairun min ziyarati bakhilin yulahidhu atrafa alakili ala amdi. Anasema wallahi, iko na anasimama anaenda, wallahi kufa ni bora kuliko kumtembelea mbakhili, anakukodolea macho kwenye tonge zako. Kwa hiyo hii ni katika adabu za kula na vitu sizingatie. Na adabu ya nne katika adabu za kula ni wewe kukaa na mgeni wako mnaongea naye. So unapita pita hauko, mara unaenda mara unarudi, ewa ni aje, kuna nini? Kaa. Kisha mtu ambaye yuko nyumbani ndo akuchukulie ule uzito wa kupanga unayotaka kupanga. Mfano kama ni mwanaume umetembelewa na mgeni wako, mke ndo afanye kazi ya kutoka mafigani, alete zile tende, alete maji, alete maziwa, sio ndo anafanya hiyo kazi. Hii ni adabu ambayo wamekhalifu Waarabu. Hii adabu wenyewe wanasema kwamba mwanamke hafai kuja barazani, mwanaume ndio ajipangia.
Watoto wa mama
Ikiwa aksi nini? Ikiwa aksi naam, hata ikiwa ni aksi ndio hivyo. Ikiwa kama ni mwanamke iko na mgeni wake, haipendezi pendezi kutoka unasimama na nini, anaweza kukuletieni mme wenye unahitaji pale kwenye meza, mambo yakatoka njiani. Kwa sababu Allah amesema hivi kwenye Qur'an, sikiliza hii aya. Walipofika kwa Ibrahim, alikimbilia kuleta mtoto wa ng'ombe aliyechomwa. Wanakwambia ulama, ijlin hanid imechomwa kwa mawe ya moto, sio kwa mkaa, mawe ya moto. Nadhani mnazingatia huko Ulaya kisi wanapochomaga huko nje manguruwe yao. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum khifa, alipoona hawali Ibrahim aliingiliwa na woga. Hiyo ni aya ya 70. Qalu la takhaf, wakamwambia Ibrahim usiogopi, inna ursilna ila qaumi Lut, sisi tumetumwa kwa watu wa Lut. Mahalu shahidi ni katika aya ya 71, wamraatuhu qaimatun fadhahikat, mke wake alikuwa anasimama, yani barazani, alikuwa anasimama barazani, anafanya nini? Anasema anafanya nini? Ndio anakujibu Imamu Qurtubi. Tumeacha Imamu Qurtubi ajibu kwa sababu ni masala ambayo yanakhalifiwa na watu ambao wanasoma dini kwa leo. Anasema Imamu Qurtubi eti wamraatuhu qaima qaima bihaithu tara almalaika, alikuwa amesimama wale wageni malaika anawaona na wenyewe wanamuona. Qila kanat min warai sitr, inasemwa kwamba alikuwa ni nje ya pazia. Hii ni qila. Wa qila kanat takhdimu almalaikata wa huwa jalis, na hii ndio kauli sahihi. Ule mwanamke alikuwa anawafanyia khidma, Ibrahimu amekaa. Kwa nini tunasema kama hii kauli ndio ina nguvu? Kwa sababu hata Imam Qurtubi, afwan, Imam Ibn Kathir ameitaja akasema eti wamraatuhu qaima wa huwa jalis. Kwanza ni kisomo cha Ibn Mas'ud, hicho ni kisomo. Mwanamke alikuwa anasimama analetea chakula barazani, Ibrahim amekaa. Kisha Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akaendelea anasema eti falamma qarrabahu ilayhim qala ala taakulun, alipowakurubisha kile chakula akamwambia hamli. Kisha akaendelea anasema wa atahum bihi faqa'ada ma'ahum wa qamat Sara takhdumuhum, walipomjia wageni Ibrahimu alifika na kaa nao. Ndio adabu ya mgeni akija kutembelea, kaa naye. Sara ndiyo mke wake, akawa anawaletea anafanyia khidma ya chakula. Na hivi ndivyo jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii ada ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekhalifiwa na watu wengi wa Kiarabu na baadhi ya vijana wetu wenye kupenda dini wakajua kama ni ndio dini hiyo, mwanamke asiingie barazani, watamuona wale watu, huenda wageni ni waovu wale, tutakuja kumpiga chabo. Sawa, ni kweli kama watampiga chabo kama ni waovu, na ndio maana Imamu Qurtubi akatoa faida sana nzuri, anasema hivi ipo hadithi katika Sahihi Muslim ya Sahl bin Sa'd, daa Abu Usayd As-Sa'idi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ursihi. Huyu sahabiyu aljalili mtu wa Madina alimuita Mtume na maswahaba zake kwenye harusi. Fakanat mraatuhu yawma idhin khadimuhum wa hiya al-arus. Tutakumaliza inshallah. Fakanat imraatuhu yawma idhin khadimuhum wa hiya al-arus, mke wake ndo akawa anawafanyia khidma na yeye ni bibi harusi. Yani maana yake hata kwenye walima, walima maana yake nini? Walima ni wewe mwanaume umeshaoa, unawafahamisha watu kama umeoa, unawaitisha wanasefu, unawaitisha asha mke wako bibi harusi ndo anawaletea chakula.
Sawa, bibi harusi ndio anawaletea chakula, ndio kisi ilikuwa wakati wa Mtume, ndio walima wakati wa Mtume tunaisema hii. Sawa. Imamu Qurtubi yake ndio anasema mpaka Imamu al-Bukhari ameandika mlango, tutamjua Imamu al-Bukhari kwenye fiqh, kwenye milango yake, babu qiyami almar'ati ala rijali fil ursi wa khidmatihim bin nafs, mlango wa mwanamke ndio afanyie khidma wanaume kwenye walima. Hapa ursi ni walima, ye mwenyewe. Qala ulamauna, Imam Qurtubi anasema wamesema ulama wetu, fihi jawaz khidmat al-arus, fihi jawaz khidmat al-arus zawjiha wa ashabihi fi ursiha. Pako katika hii hadithi kujuzu mwanamke kuwafanyia khidma, kumfanyia mke wake na watu wake, warafiki zake, wafi mume wake na warafiki zake. Wafi annahu la ba'sa an, hapa ndipo nilikuwa nakusudia, wafihi annahu la ba'sa an ya'rad ar-rajul ahlahu ala salih ikhwanihi, si vibaya mtu kumpresente mke wake kwa rafiki zake wema. Hili limekufa kwa Arabu ni janga. Unampresente mke wako, unataka yani manake wamuoe na wenyewe. Wayastakhdimuhum lahum, na awafanyie kazi ikiwa kwamba ni warafiki wema. Ndio sharti. Sharti ya kwanza ikiwa ni warafiki wema. Wayahtamil an yakuna hadha qabla nuzul alhijab. Imam Qurtubi anasema lakini tunaona kwamba pako aya ya kulazimisha mwanamke kuweka pazia. Huenda hichi kisa kimekuwa kabla ya hiyo aya ya kukataza mwanamke asifanye kazi mbele za wanaume, awe nyuma ya pazia. Imamu Albani amejibu kwa kitabu chake cha kuhusu, kinaitwa kitabu chake kizuri sana kinaitwa Adabu Zifafa, adabu ya ndoa. Anasema hivi: qiyamu al-urus ala khidmati ar-rijal, qiyamu al-arus ala khidmati ar-rijal, mwanamke kuwafanyia khidma wanaume katika harusi. Anasema wala ba'sa min an taquma ala khidmati al-mad'uin al-urus nafsiha idha kanat mutasattira wa aminat al-fitna. So vibaya ikiwa mwanamke atawaletea chakula wageni kwa sharti. Sharti kwa sharti ya kwanza ilikuwa ni ipi? Iwe ni wao wema. Sharti ya pili, na yeye mwanamke awe amejistiri, na ikiwa kwamba hapatakuwa fitna, awe alivaa jilbabi. Imam Al-Albani akafanya anazungumza sharti za nguo ya mwanamke, sharti 8. Miongoni mwazo hiyo ni nguo imetoka juu mpaka chini, miongoni mwazo isiyo ni nguo ya mapambo, miongoni mwazo isiyo ni nguo yenye kubana, miongoni mwazo isiyo ni nguo yenye kusifia, miongoni mwazo isiyo ni nguo yenye inanukulia manukato, miongoni mwazo isiyo ni nguo ya kufanana na wanaume, miongoni mwazo isiyo ni nguo ya kufanana na wanawake makafiri kama Wamasera, miongoni mwazo isiyo ni nguo ya maajabu ya shuhura isiyojulikana, watu wakiiona wanashangaa. Na ndio maana Imamu Hafidh ibn Hajar akasema wa fi hadha wa fi alhadith jawaz khidmati almar'a zawjiha wa man yad'uhu. Katika hii hadithi pako dalili ya kujuzu mwanamke kuja barazani yani kuwafanyia khidma, kumfanyia khidma mume wake na wale aliowaitisha. Wala yakhfa anna mahalla dhalika inda amni alfitna, anasema ikiwa kama hakuna fitna. Wa muraati ma yajibu alayhi min as-sitr, na mwanamke ajistiri nguo za Kiislamu. Wa jawazi istikhdami rajuli imra'atahu fi mithli dhalik, inajuzu mwanaume kumamrisha mke wake afanye mambo kama hayo, aikai zake mgujo mwingine barazani, wewe niletee, leta barazani. So wanawake waleta zile habari za Kiulaya. Mimi wageni wangu wakija unakuja kuwaletea, jikujie mwenyewe mafigani. Niko na mimi na wenzangu tunapiga story. Hapana, hii ni katika haki ya mume umfanyie. Kisha Albani akasema hivi, watu walisema kwamba hichi kisa kimekuwa kabla ya aya ya hijab. Anasema la dalila alaiha, hakuna dalili hata moja katika hilo. Kwa hiyo kusema kwamba mara nyingi ukileta dalili kama hizi nzito nzito za kuonyesha kwamba mambo kama haya yanajuzu, hata mambo kama mwanamke kuvaa niqab sio lazima, mambo ya kuonyesha kama mwanamke anaweza kaja barazani akamfanyia khidma mume wake na watu wake, haya mambo ya kukhalifu khalifu ada za Kiarabu, mwanamume yuko na mke wake aisu mtolee salamu.
Ukiwaletea dalili ukusikia mtu anakuambia hiyo dalili inaweza kuwa kabla ya hijab, kabla ya aya ya hijab. Aya ya hijab yenyewe iteremkiwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haiwezi ukavuta dalili isipokuwa pawe nani dalili nyingine. Ni makosa katika elimu ya usuli wakwambia an-nasxu la yathbutu bihtimal, bil ihtimal. Kuvuta dalili haiwezi kathibiti kwa kudhani, haiwezi kuthibiti kwa kudhani. Naam, tumalizie adabu zingine za kubakia haraka haraka. Tumefika kwenye adabu ya ngapi? Adabu ya 4. Adabu ya 5 atakuwa ameitaja Ibn Kathir huku. Adabu ya 5 ni hii. Katika adabu ni ukiwa umefunga ufungue. Ukiwa umefunga sio mwambie mgeni wako, hasa ikiwa ni saumu ya sunna, hapana ya faradhi. Anaweza kaja mtu kutembelea kwenye Ramadhani, yeye ni msafiri, akala mchana, sio vibaya. Lakini sasa wewe sio mwambie bana, hivi umekuja unatembelea kwenye Ramadhani, sasa mimi nifungue. Ramadhani ni wajibu, haijuzu kufungua. Lakini ikiwa ni sunna unaweza ukafungua. Ikiwa ni sunna unaweza ukafungua. Ama adabu ya ngapi? Ya 5, ya 6. Ya 6 imetaja Ibn Kathir. Nzuri kweli wallahi. Hatuijui. Mletee chakula bila kumuuliza. So mje mgeni hautakula. Maana yake unaambia usili. Yaani pale pale akishafika tu ingie tu mafigani beta mweke tu hapa meza. Akatae kula viko mezani. So mwambie utakula nini? Utakunywa juisi, soda, maji. Mfano asikie haya kama ni maji. Mpaka utaje maji kana sasa unataka maji sasa. Kwa hiyo mletee tu kitu kizuri weka hapo. Sasa atakwambia sitaki hicho, nataka kingine. Hapo sasa ndio unaweza ukamletea. Hiyo ni adabu ametaja Ibn Kathir, kwa sababu usimweke mgeni wako kwenye sintofahamu. Ama adabu ya 6, ya 7. Adabu ya 7, mwache mgeni alipo pamekaa, usimsababishe akasimama. Njoo tunawia huko barazani huko, usifanye. Au njoo tunawia huko mafigani, sababisha yani kila kitu kiweke na maji mletee, mnawishe, asisimame mgeni. Na katika adabu nyingine ya 8, mzungumzishe mgeni mazungumzo mazuri katika kumkaribisha chakula ya upole, kama kisi anasema Ibn Kathir, maneno mazuri ya upole. Yaani mfano mwambie karibu, hapa ni nyumbani, nyumba ni ya kwako. Usingoje kumwambia hautakula, sababu ukimwambia hautakula maana yake unataka asili. Kwa nini kumwambia utakula? Hizo ni katika adabu fulani za mgeni. Kisha inshallah muda umeenda, tuache hizo adabu 8, lakini kesho tutakizungumza kisa cha Ibrahim vizuri biidhnillah tabaraka taala. Tuachie hapo leo, tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni.